Mimi nina furaha kubwa. Kwanza nafikiri ni heshima kubwa sana, sio kwa familia tu, lakini kwa Tanzania nzima, kwa sababu yeye alitumikia taifa sio kama mtu binafsi, lakini kama kiongozi wa nchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la heshima kubwa sana kwa Tanzania na ni la furaha sana nafikiri kwa kila Mtanzania. Mimi nilishiriki kama mwanakamati kwenye kamati maalum ambayo iliundwa na serikali kwa ajili ya kusimamia mchakato wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na katika mchakato huo tumeweza kutoa maoni yetu kama wanakamati, na kila mwanakamati alikuwa na nafasi sawa, yani hamna mwanakamati mmoja ambaye alikuwa na nafasi zaidi ya mwingine. Kwa hiyo mchakato ule umeenda vizuri, na sikumbuki vizuri kwa kiasi gani tumepitisha hii sanamu, lakini ni kwa asilimia kubwa sana, nafikiri zaidi ya 90. Kwa hiyo ni mchakato wa kisheria na ambao ulisimamiwa vizuri na serikali, na mimi nilikuwa ni mmoja wa wanakamati kwenye hiyo. Nafikiri kwa sababu tuko kwenye makao makuu ya Umoja wa Afrika, tukumbuke mchango wake mkubwa katika kuunganisha au kujenga umoja wa bara la Afrika, lakini haswa haswa kushiriki au kuunga mkono harakati za ukombozi wa bara la Afrika.